Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya vitu ambavyo viliweza kuwapa watu wengi maswali ni pale ambapo zilitoka taarifa za kwamba wawili hawa wameweza kurudiana, bibie Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Wengi walikuwa wakihitaji kuweza kuona uthibitisho, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo mengine unapaswa kuamini, kwa sababu kila ambacho unaambiwa si kwamba watu wanawasingizia, inakuwaje au kuna nini, mtu anakuwa anawaonea aweze kuwazulia tu jambo kama hilo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kuna viashiria ambavyo viliweza kutokea na wengi walianza kupata picha, lakini hili ambalo limetokea sasa la kuweza kuinasa video call yao ambapo walikuwa wakifanya mawasiliano wawili hao ni jibu tosha kabisa kwamba kwa sasa wawili hao wamerudiana. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni ile issue ambayo ilikuwa ikimzonga mtu mzima Diamond Platnumz, na wengi wakisema kwamba bwana, mbona imechukua muda mrefu kidogo baada ya Simba kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake kwa maana ya Tanasha Donna, hajaweza kumtambulisha mtu wake mwingine ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa hivi sasa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jibu limekuja kupatikana kwamba Diamond Platnumz inaonekana tayari alikuwa amekwisha ingia kwenye mahusiano na bibie Zari the Boss Lady, na ndio hata chanzo cha yeye kuweza kuzinguana au kuto kuendelea na Tanasha. Lakini Zari alikuwa ametoa condition ambazo kiukweli Simba alipaswa kuzifata ndipo aendelee na mahusiano yao. Moja ya hivyo vitu ni kwamba je, tutakapokuwa kwenye mahusiano basi tunatakiwa kukeep private mahusiano yetu, tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Ina maana kwamba Simba alilidhia na alikubaliana na hiyo hali, na ndio maana mpaka hivi sasa mambo hayo yote yanaendelea. Lakini kwa ukweli mimi naweza nikasema mashabiki wamekuwa na kiu ya kuweza kujua, kwa sababu wengi tunatambua ni wapenzi wa watu hawa wawili. Kiukweli Zari na Diamond Platnumz wamekuwa ni vipenzi nyota wanaopendwa kuliko kitu chochote kile, kama ambavyo unatambua hata mitandao ya kijamii kila kukicha lazima watu waweze kuwafuatilia Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema ukweli utabaki pale pale. Wawili hawa watu walikuwa wamewapiga mawe kwa kusema kwamba kamwe hawawezi kurudiana hata siku moja, lakini jambo hilo limekuja kuonekana ni baraka kubwa zaidi ambapo wameweza kurudiana. Unaweza ukaona maneno ya wale wote ambao walikuwa wakipiga lomolomo mitaani sasa wanakosa sehemu ya kuweza kuficha sura zao. Hebu tazama yale yote ambayo walifanyiana hivi karibuni. Wengine wakati mwingine wameweza kununua gari na kuweza kutumiana vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikivuja. Zari akiendelea kumtumia zawadi Abi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, wengi wakilitafsiri na kusema kwamba huenda mama Dangote ndiyo chanzo kikubwa cha mtoto wake Diamond Platnumz kuweza kurudiana na Zari kwa mara nyingine. Lakini hata hivyo watoto ambao wameweza kuwapata wawili hawa, Tiffah pamoja na Nillan, kimekuwa ni chanzo kikubwa zaidi. Lakini jambo hili la kuweza kupigiana video call, wakati tumekuja kuona kuzinasa picha nyingi zaidi, hapo ndipo ambapo wataalamu wa mambo walipokuja kutafsiri jambo hili kwamba oho, kumbe inaonekana kabisa kwamba hata wakati mwingine saa mbovu huzungumza ukweli. Ina maana kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyazungumzia Juma Lokole ni ya kweli na si uongo. Hawa watu wamerudiana, hakuna mtu ambaye hajui. Kila mmoja kwa hivi sasa anajua kila kitu kwa sababu siri imevuja. Waliweza kujitahidi kuweza kuweka siri kidogo mahusiano yao, lakini mwisho wa siku siri sirini, mambo yamekuwa hadharani, mambo ni tafrani. Lakini kwa wale wote ambao walikuwa wakimnyemelea Diamond Platnumz ili waweze kuwa naye kwenye mahusiano, amini kabisa kwamba hilo jambo kwa sasa halitowezekana kwa sababu bibie Zari amekwisha take press, na sasa naweza nikasema mahusiano yao yamekuwa na nguvu zaidi tofauti na vile ambavyo ilikuwa awali. Lakini mambo mengine yamekuja kufichuka na kusema kwamba wawili hao kwa sasa wameplani kuweza kupata mtoto mwingine tena, kwa maana ya mtoto wa tatu, jambo ambalo kiukweli kila mmoja litampendeza sana, hasa hasa kwa upande wa mashabiki wa bibie Zari na mashabiki wa Diamond Platnumz. Kiukweli hata kama una lolote unaweza ka drop comment yako ukiwa umeona jambo limeweza kukugusa, lakini pia vile vile limekufurahisha. Kama wewe ni shabiki lialia kabisa wa hawa watu wawili, drop tu comment yako, haina shida, na moja kwa moja Matukio Online TV tutaisoma na kuweza kutoa shout out kwa wale watu wote ambao wanakuwa wana drop comment zao. Lakini ukiachana na hivyo, Hawa watu tumekuja kuona juzi Zari ameweza kutambulisha na kusema kwamba amekwisha jenga apartment yake kubwa zaidi ambayo alikuwa akifikiria miaka yote kuweza kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku ameweza kukamilisha jambo kama hilo. Ni mambo ya maendeleo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akasikia vitu vya maendeleo wa mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye na akashindwa kushawishika hata kuweza kurudiana naye. Atakuwa ni mpumbavu kiasi gani? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema wanaume hata pia huangalia ni mwanamke gani ana tija ya maendeleo, lakini pia vile vile ni mwanamke gani mpambanaji ambaye si wa kukaa tu, basi huyo moja kwa moja atamchukulia kama mwanamke wa kuoa, na hivyo atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuanzisha naye maisha. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumpa credit kubwa zaidi bibie Zari the Boss Lady ili aweze kurudiana na Simba, na kwa sababu hata Simba mwenyewe ni mtu wa mafanikio. Leo hii tunaona moja ya heshima kubwa zaidi ambayo ameweza kuipata jana Simba kuweza kuvuliwa, yani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuvua kofia yake na kuweza kumvalisha nguri huyu wa Bongo Flava, wakiwa wanatambua kabisa thamani na mchango wake mkubwa ambao ameweza kuleta katika muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania mpaka duniani kote. Leo hii Simba wanamzungumzia. Kwa hivyo unaweza kuona ni watu wote ambao ni wapambanaji, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila mmoja anapambana ili kuweza kuona kipato chake kinaongezeka. Bibie Zari the Boss Lady na yeye si haba, ni mpambanaji wa kutosha kabisa. Ni pale ambapo tunazungumzia wanawake wa nguvu au wale wote mamalkia ambao wanafanya kazi kutwa kucha, basi Zari huwezi kumwacha kwa sababu yeye pia ana miundombinu yake, ana resources zake ambazo kamwe hawezi kuziacha, na pia vile vile anaziamini kwa sababu tayari zimekwisha muingizia mkwanja wa kutosha. Na tunavyotambua Zari ni moja wa wafanyabiashara na wana mitindo ambao wapo huko nchini Afrika ya Kusini. Simba pia anajivunia hilo, kuweza kuwa na moja wanawake ambao wanapambana usiku na mchana kuweza kuona vipato vyao vinaongezeka. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni moja ya credit kubwa zaidi ambao pande hizi mbili inaonekana bondi yao inakuwa inafanana na wanashabiriana kwenye mambo mengi zaidi. Hivyo basi inakuwa rahisi zaidi kwa wao kuweza kurudisha mahusiano yao pale ambapo yalikuwa yameishia na sasa kuanzisha upya. Kiukweli mimi naweza nikasema mashabiki wanafurahishwa sana. Hebu just imagine kwamba tumeweza kunasa baadhi ya picha na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea, kama hapo unavyoona walikuwa wakifanya mazungumzo ya siri zaidi watu wawili, lakini mwisho wa siku naweza nikasema watu wa Mbeya si watu poa, kwa sababu waliweza kunasa mpaka hivyo. Basi mwisho wa siku naweza nikasema kama ni jambo raheli, basi Mwenyezi Mungu aweze kulifanikisha ili watu hao waweze kurudiana kwa mara nyingine, waweze kuilea familia yao ile ambayo wameitengeneza vizuri, lakini jambo zuri na la kumpendeza Mwenyezi Mungu pale ambapo watafanikiwa kufunga ndoa. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.